Mmoja kati ya washabiki wa Yanga Sports Club ambao walikuja hapa katika uwanja wa CCM Kirumba kuja kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya GeitaGold dhidi ya Yanga Sports Club. Yupo kaka hapa, na kwa taarifa ambazo tumezipata nasikia kwamba bwana huyu aliagizwa aje amuone Mayele, na atakapomuona tu kuna ng'ombe Mayele. Jamani Mayele, kaka mambo?
Safi dada, habari za wewe?
Salama, unaitwa nani?
Naitwa Ibrahimu Wilson Mankwelele.
Ibrahim, unatokea wapi?
Mimi natokea Kahama.
Ni kweli bwana wewe unataka kutoa ng'ombe?
Mimi nimeagizwa na tawi tuliloliunda sisi pale Majengo, na nikaambiwa nenda CCM Kirumba. Leo Mayele anakuja Mwanza. Hatutamuona tena kanda ya Ziwa. Wakaniambia nenda.
Anaweza akaja jamani, asije tena kwa sababu gani?
Hata kuja tena, manake mzunguko huu Mayele hata kuja huku tena.
Kwa mzunguko huu.
Raundi ya pili. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuwakilisha tawi langu, ni kama mwenyekiti wa tawi na nimepewa zawadi. Afunga asifunge, kuna ng'ombe ya Mayele iliyotolewa. Kwa hiyo baada ya kuisha mechi nikajaribu kumtafuta Mayele, ikashindikana kuonana naye.
Jitihada gani ambazo ulizifanya tofauti na kumtafuta wewe mwenyewe? Labda kuna mtu yote ambaye ulimuona
Mimi nilitumia maaskari. Baada ya kuona maaskari wa mle, mimi nikawaita maaskari kwamba namtaka Mayele, lakini hawakutaka kunielewa kutokana na sheria za mpira zilivyo. Ndio maana viongozi siwafuata kwa kweli.
kwa viongozi?
Sikuwafuata hata mmoja kwa sababu ilikuwa ni vigumu kuingia ndani ya fence kwenda kuona viongozi. Nilishindwa. Jitihada zangu ziliishia pale.
Huyo ng'ombe mmemtoa wapi?
Huyo ng'ombe tumenunua sisi tawi. Tumemnunulia Mayele.
Ana gharama bei gani?
Ana gharama ya 700,000 na shilingi 85,000.
Nyinyi hao.
Ndo tulinunua tawi na wakaniagiza mimi kutoka Kahama kuja hapa Mwanza kwa ajili ya kumuona Mayele.
Ng'ombe uko wapi sasa hivi?
Yupo Kahama. Mpaka sasa hivi yuko kwangu. Amewekwa mle kwa ajili ya zawadi ya Mayele.
Sasa sisi tutaamini vipi kama ng'ombe yupo bwana?
Mimi katibu wa tawi namba zake ninazo, na mimi mwenyekiti wa tawi ndo nimekuja hapa. Kwa hiyo uhakika yupo.
Kahama. Sasa leo tumekukutanisha na Bumbuli ambaye wewe kwa kinywa chako mwenyewe umekiri mbele ya waandishi wa habari kwamba una zawadi ambayo umetumwa na Kahama umletee Fiston Mayele.
Sawa. Ni sawa, sawa, sawa.
Tumekukutanisha hapa na Mheshimiwa Bumbuli, sasa mwambie kile ambacho umetuambia sisi.
Sawa Bwana Bumbuli.
Namba
Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Wilson, bila shaka sio mgeni kwako.
kabisa. Mara ya pili
Mimi bwana, tumeanzisha tawi changa Majengo pale. Mimi leo baada ya kusikia kwamba Yanga inacheza leo, wakaniagiza tawi nililolianzisha pale Majengo, wakaniagiza nenda kule, Mayele afunge asifunge, mwahidi ana ng'ombe yake kule. Unaona, kaache namba zako, kaache namba za katibu. Kwa hiyo lolote litakalofanyika kuja kuchukua zawadi yake, hata kesho anapopita kuchukua anaweza kuipitia pale, ng'ombe ipo ya Mayele. Ila baada ya kuisha mechi nilijaribu sasa kufanya jitihada zangu nionane na Mayele, ila sijautumia uongozi, nikatumia maskari, sijapata sasa uwezekano wa kuonana na Mayele, ndo nikawafuata waandishi wa habari wanipe msaada, ndo kunikutanisha kwa mara nyingine mimi na wewe. Ndo hilo nililoagizwa kutoka Kahama, ndo hilo niloliweka kwako.
tunashukuru sana. Tunawashukuru sana watu wa Kahama kwa zawadi ya ng'ombe. Kwa hiyo goli 10 na ng'ombe 2. Sawa. Ng'ombe wa Morogoro ataingia Dar es Salaam siku ya Jumanne. Kwa hiyo tutawakaribisha waandishi wa habari wakati tunampokea. Huyu ng'ombe wa Kahama tutafanya jitihada tuone namna gani atafika Dar es Salaam. Na akifika wakati tunafanya ile media day, basi mtawaona ng'ombe wote wawili. Ama mnaweza mkawaona wakiwa hai au mnaweza mkawakuta kwenye sahani. Kwa hiyo tunakushukuru sana. Awapelekee shukrani zetu watu wa Kahama kwa niaba ya Fiston Mayele.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe, wewe.
Goal! Wow.